Mungu alikuwa ameweka mbele yako. Maana yake ninatamani sana watumishi waweze kufanyaje? Kubadilika.
Sawa.
Kweli nikafanya zile kazi, nikawa naingia makanisani, naingia kwenye misiba. Naingia kwenye misiba, kwenye maharusi.
Mm.
Kwenye maharusi nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naingia kwenye maharusi. Unakuta maharusi wengine wanapika lakini hawaombi.
Mm.
Sasa unakuta nilikuwa nakata nyama na waongezea nyama za watu kwenye vyakula vyao. Nikawa nimefanya zile kazi, nikawa nimetoka pale, tumerudi tena kuzimu, tumefanya vikao vizuri.
Yeah.
Tukaweza kufanya vikao kuzimu, tukaelekea usiku ilikuwa ni mwandamo wa mwezi.
Mm.
Mwandamo wa mwezi ndipo inakuwa ni sherehe kuu kule kuzimu kwa ajili ya watu kuongezewa nguvu.
Mm.
Yaani kupata nguvu, majini kupata nguvu, majini kupata uwezo wa kujibadilisha kuwa mwanadamu, yani kuonekana kama mwanadamu wakati sio mwanadamu.
Mm.
Tumefanya zile sherehe na ndio maana kuna vitu ambavyo kidogo unajua shetani huwa ana sikukuu mara mbili kwa mwezi.
Mm.
Na ile katika giza ndipo waumini wa shetani huwa wanapata nguvu.
Yeah.
Ila katika nuru ile, katika tunasema ule mwezi unapokuwepo, huwa shetani hana nguvu kwenye zile wiki mbili.
Mm.
Lakini zile wiki mbili za giza shetani huwa anapata nguvu sana na kufanya maarifa mengi sana. Na ukizingatia kwenye giza mtasikia kwamba kuna watu kauawa, kuna mtu kakabwa, kuna mtu kafanya nini.
Mm.
Kufuatia kwamba shetani ndio anakuwa na nguvu sana kufanya mambo mengi sana.
Ah.
Kwa hiyo tukafanya kikao katika kuzimu ya pepo wenye nguvu ambao wanapatikana juu.
Mm.
Kwa sababu kule juu kuna falme zaidi ya 28. Ndizo zinafanya kazi katika sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Kuna zingine kazi yao ni kufuatilia mambo ya watu.
Mm.
Kwa falme nyingine kazi yao ni kuzuia malaika wanaoleta majibu ya watu ambao wanaomba. Kuna watu wanaomba sana muda mrefu na wapate majibu yao.
Mm.
Lakini kuna falme nyingine kazi yao ni kuchelewesha watu. Yaani unakuta wanaanza vizuri. Kama ni biashara wanaanza kwa mtaji vizuri, wanapendwa, ila kumaliza wanamaliza vibaya.
Okay.
Unakuta wengine wanaanza vizuri, wanaweka matofali vizuri, wanaweka mawe vizuri, wanachimba msingi vizuri, ila kuinua nyumba inakuwa vibaya. Hiyo ndio falme ambayo inafanya kazi hiyo.
Sawa.
Unakuta wengine wanaingia kwenye mahusiano vizuri, wanapendana vizuri, wako vizuri kabisa, wako, lakini kitu kidogo tu kinawagombanisha, wanavunja uchumba na ndoa inakufa. Hiyo ndio kazi yao.
Sawa.
Kwa hiyo tumeingia kwa tukafanya ilikuwa ni mkutano wa siku 3.
Mm.
Tukawa tumepelekwa sasa. Unajua kuna nchi, unajua hii dunia hii
Mm.
kuna nchi ambayo haijawekwa kwenye dunia, yani ni nje ya dunia kabisa.
Mm.
Kule wanapatikana watu wenye viumbe vya ajabu sana.
Mm.
Kule wanapatikana watu wenye sura mbaya sana ambazo sijawahi kuziona hata hapa duniani.
Mm.
Kule wanapatikana viumbe wenye nguvu. Kule wanapatikana watu ambao wanaenda kutafuta utajiri. Kule ndio kuna madhahabu, marumasi, pesa, nini huko sasa. Sasa njia ya kufika kule ndo njia ipo. Njia ipo ya kufika kule. Lakini kuna vitu ambavyo utakuwa mtu uvifanye fanye fanye na uko katika level fulani.
Mm.
Unaweza kufika kule. Ukifika kule kweli, ukitoka kule ukarudi tena hapa duniani.
Mm.
Kweli wewe ni tajiri kwa sababu kuna kila kitu, madhahabu, manini, kila kitu kipo kule.
Okay.
Tukawa tumefika pale vizuri, tukafanya kila mtu ametupeleka. Sasa kule kuna miko.
Mm.
Kuna vijumba ambavyo vipo kama vile msonge, unajua hivi vijumba vile vidogo kama watu waganga vile.
Yeah.
Kuna vyumba vile, kuna ambavyo unaruhusiwa kugusa na kuna ambavyo huruhusiwi kuvigusa.
Mm. Mm.
Lakini sasa vyote vinafanana. Na kuna majani ambayo unaruhusiwa kuyagusa na kuna majani ambayo huruhusiwi kuyagusa.
Sawa.
Kuna mengine ukiyagusa inakuwa kama vile sumu, na kuna mengine ukiyagusa unapata nguvu.
Okay.
Sasa mimi kwenye tembea tembea yangu, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nafanya utafiti sana. Kwenye kupita pita kwangu nikawa nimegusa jani ambalo sio la nini, la kushikwa.
Mm.
Ikawa sasa ni kosa.
Ndio.
Kumbe sisi kwa tunadanganywa kwamba ukishika jani ambalo sio la kushikwa unafanyaje?
Mm.
Unapata sumu, utakufa.
Mm.
Kumbe sio kufa. Ukigusa lile jani unapata macho kufunguka na kuweza kuona mambo ambayo yako nje na ile kazi ambayo umefanyaje, umepewa ya shetani.
Mm. Ah. Mm.
Kweli baada ya kugusa lile jani, mimi macho yangu yakawa na uwezo ya kutazama vitu hata kama viko mbali au vijaji au vimekaribia kuja. Na ndio maana hata baada ya kukombolewa Mungu akanibakiza kile kipawa mpaka sasa mimi naweza kukuangalia nikakwambia kama unaitwa fulani unatokea sehemu fulani. Nini? Sio kwamba ni kipawa cha shetani.
Unajua nikuta labda kile kipawa cha Mungu. Nisema tu ni kipawa ambacho tena bwana akitumia kwa mambo yake. Au amekificha, amekifunga ili mimi nisikipate kile kipawa.
Okay.
Sasa ikawa ni kosa pia la pili.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa ni kosa, natakiwa sasa narudishwa kuzimu ya chini, alafu nakuwa kazi yangu ni kulala makaburini kwenye jeneza.
Mm. Sawa. Mm.
Yaani nakuwa ni kila, yani nakuwa nabadilishwa jeneza kila jeneza.
Mm.
Unakuwa ukifika kaburini unapiga kaburi moja inafunguka, jeneza inapanda juu, unaingia ndani unalala, alafu linarudi mpaka linakaa hapo juu mpaka saa 10:30, unatoka unalipiga tena, inafanyaje?
Mm.
Linarudi chini, unarudi tena kuzimu. Sasa nikawa nalala humu ndugu zangu, makaburi mengine unakuta ni jeneza mtu kashaoza, maji tu na mifupa, lakini unalala humu mpaka kuanzia saa 4 mpaka saa 10:30.
Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Kanalala humu makaburini, wakuja kufanya vikao, tunafanya vikao, muda mwingine sali kwenye jeneza natoka, lakini muda mwingine natakiwa ufanye mapenzi na mwanamke ndani ya lile jeneza. Kwa mambo mengine pia Mungu anatokea pale, siwezi kuyaongelea, mengine ni kama ni aibu pia.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kwa tunakaa hivyo ndani ya siku 7 niko ndani ya jeneza.
Mm.
Baada ya kutoka mle nikawa sasa ndio nimepewa kazi ya kwenda kuchukua damu Nigeria.
Mm. Bado tuko na mtumishi wa Mungu hapa, Mtumishi Paul, na tunaendelea naye na tumefika hapa kwenye eneo ambalo kuna ujenzi unaendelea hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Hapa nini kinaendelea?
Hapa namshukuru Mungu kwa maana kila kitu huwa kina muda na nyakati na majira.
Ndio.
Maana kila kitu ni muda.
Mm.
Namshukuru Mungu, hapa ni kanisani ambapo nimeweza kupata eneo la kujenga kanisa ili niweze kumtumikia Mungu.
Mm. Ndio.
Na hapa ni kiwanja ambacho hatujaweza kununua lakini tumeweza kukodi na tunafanya ujenzi.
Sawa.
Ndio ujenzi wa awali, unaona jinsi mafundi wanajenga hapa ni kwa ajili ya kuweka huduma na kwa ajili ya kuweka huduma ya maombezi na kufanya kazi ya Mungu.
Mm. Okay.
Namshukuru Mungu aliyeweza kunifikisha hapa Kahama, na pia namshukuru Mungu pia aliweza kukufikisha hata wewe hapa Kahama.
Mm.
Karibu sana.
Amen.
Ni ndio sehemu ambapo nataka kuweza kufanya huduma, na kwa sababu sehemu ambapo nilikuwa niliweza kutoka kwa maana ya sauti, nilikuwa nasikia sauti ikiniambia mara kwa mara kwamba anatakiwa kumtumikia Mungu katika jiji la Kahama.
Ndio.
Japokuwa nilikuwa sijawahi kufika Kahama na nilikuwa sina ndugu Kahama, lakini namshukuru Mungu, Mungu ameniwekea wepesi, nimeweza kufika mahali hapa.
Mm. Sawa. He, ujenzi unaendelea, naona ni hatua ya mwanzo.
Ndio ujenzi unaendelea, japokuwa changamoto ambayo ipo mpaka sasa, material ya hapa hatuna mabati ya kuwezeka na hatuna simenti. Tutakiwa simenti kutengenezwa hapa kwenye sehemu ya madhabahuni hapa patakiwa simenti, lakini pia patakiwa simenti na kokoto kwa ajili ya kuweka zege kwenye hizi nguzo.
Mm.
Panatakiwa pesa kwa ajili ya kumalizia, kwa ajili ya kuchimba shimo la choo na sinki la choo.
Mm.
Manake bado tuna mahitaji mengi sana ambayo tunatamani tuweze kuyakamilisha. Na mimi natumainia kwamba kwa sababu ni kazi ya Mungu, sio kazi yangu, na nimeitwa sijajiita, naamini ya kwamba Mungu atainua watu watakao ambatana na mimi kwenye kufanya kazi yake, kwa maana Mungu ni mwema juu ya hilo.
Mm. Amen, amen. Sasa kama kuna mtu yupo anataka kusapoti huduma, kushiriki na wewe katika ujenzi wa kanisa hapa, mawasiliano ni yapi na anatumaje sadaka yake?
Ndio. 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 Kwa mtu yote ambaye anaweza akatamani kushiriki katika ujenzi, kumjengea Kristo, kujenga nyumba ya Kristo, anaweza akanipigia kwa namba zangu za simu ambazo ni 07 58 10 76 53. Ni 07 58 10 76 53. Na ndio namba yangu ya simu ambayo unaweza ukanitafuta kwa muda wote, kwa sadaka yako, kwa ujenzi wako, kwa simenti, kwa kokoto, chochote ambacho uko nacho unatamani uweze kusapoti kazi ya Mungu, unakaribishwa sana, kwa maana unapomjengea Kristo hata yeye atajenga nyumba yako, kwa maana hujatoa au hujapoteza pesa yako, ni hazina ambayo unaiweka, kwa maana hazina ambayo unaiweka utaikuta mbinguni hata kwa watoto wako kizazi na kizazi, kwa maana ni kazi ya Mungu. Sio kwamba unaipoteza pesa yako, ni bali unawekeza mbele za Mungu, na hiyo ni ahadi ambayo unaweka mbele za Mungu, kwa maana unafanya kazi yake.
Amen, amen.
Amen.